Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Ni siku nyingine tena leo ikiwa ni Mei 7, 2020. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele, lakini pia katika kurasa za nyuma ambazo ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Mimi naitwa Pasco Mwakioma na naanza na gazeti la Tanzania Daima. Makonda achafua hewa, atumia lugha chafu kuwashambulia wabunge CHADEMA. Zitto Msigwa wamtolea uvivu, wajibu mapigo. Lakini mbunge wa CCM anaswa na nyara za serikali, simanzi vilio miti mingi akizikwa Dar. Vifo COVID-19 sasa kufanyiwa uchunguzi. Lakini afungwa maisha kwa kumbaka mtoto wa miaka 6. Katika upande wa habari za michezo, Dr. Mwakyembe TFF pigeni hodi FIFA. Lakini ZFF yatoa angalizo fedha za corona, usajili Yanga kufuru. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru, ukweli daima, Mbowe maji shingoni, hoja nyepesi kuhusu corona za muumbua kweupe baada ya wabunge kibao ndani ya CHADEMA kusisitiza mgomo dhidi yake. Wasomi wananchi wamshangaa kwa kutaka jiji la Dar es Salaam lifanyiwe lockdown ili wananchi wake wasitoke kujitafutia riziki. Kuna katuni hapa. Lakini mimea 7 safi kujifukiza ni kwa mujibu wa watafiti wa NIMR, imo limao, mwarobaini, mchaichai. Lakini Ndugai yawataka waliogoma kurudisha posho. BAKWATA yamlilia Shehe Kilemile. Katika michezo, Shikalo mvalia njuga ametacha kauli JPM ya koleza moto Tava. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira, gazeti hili la kila siku linatuambia spika wa bana mbavu wa bunge wa CHADEMA awataka warejeshe milioni 110 walizolipwa, vinginevyo kuwapeleka kwa AG. Makonda atishia kuwakamata Zitto acharuka. Mbunge CCM adaiwa kukamatwa na bunduki 10. Katika michezo, Simba rekodi lazima ivunjwe, wasubiria tamko kuanza shangwe za ubingwa. Viongozi wapata kigugumizi kuzungumzia ombi la klabu. Hili ni gazeti la Majira. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii asubuhi ya leo linatuambia mbunge CCM baroni kwa tuhuma za ujangili. Polisi wadai kunasa chumbani kwake bunduki 16 na risasi 536. Nyama inayodhaniwa ni ya wanyamapori kilo 35. Ndugai yaagiza wabunge watoro warejeshwe posho. Makonda atoa saa 24 wakamatwe da. Adaiwa kuua mama kwa panga kisa ugumu wa maisha. Katika michezo, Yanga yaandaa mambo mazuri, lengo ni kuwa na kikosi tishio ambacho kitatoa dozi mfululizo katika msimu ujao. Bundesliga kurejea rasmi mwezi huu. Hii ni habari pia katika kurasa za michezo wa gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Mtanzania, spika atoa masharti magumu CHADEMA, awataka waliotangaza kukaa nje ya bunge kwa wiki mbili warudi bungeni haraka, watakaogoma wiki mbili walizojipa zikiisha hawatopokewa hadi wapimwe corona. Adai Mbowe anaendesha mambo kama kiranja wa sekondari, asema wabunge hao walishalipwa zaidi ya milioni 100 za posho, awataka wazirudishe, wakishindwa hata wakabidhi kwa mwanasheria mkuu. Makanisa yatoa mwongozo mpya wa ibada. Lakini katika michezo, Cannavaro aweka rekodi ya kipekee Yanga. Res yawapa shavu wasanii, Mwigulu arejesha matumaini Singida United. Gazeti la Mtanzania. Habari Leo, janga la corona, hoja sita za Magufuli zinazotikisa duniani. Vijana 2143 wapata mafunzo JKT, nchi shwari. Ndugai wabunge CHADEMA watarudisha posho. Mbunge akutwa na silaha 16, risasi 536 katika kabati la nguo. Bodi yazihurumia klabu, lakini makocha wafurahia kusudio la ligi kuanza. Gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi, Ndugai aipa CHADEMA masharti mazito, ni baada ya kuacha kuhudhuria vikao kwa madai ya kujiweka karantini siku 14. Ataka wote wapimwe korona wakirejea bungeni warudishe posho. Mbunge mbaroni akidaiwa kukutwa na nyara za serikali, sakata la kumng'oa meya Ubungo laingia sura mpya. Kocha Sarpong ndiye tiba ufungaji Yanga. Mwakingwe azungumza jambo kwa Morrison na Luis. Coaches hataki kina Messi wapewe ubingwa. Gazeti la Mwananchi. Nimalize na Mwanaspoti, wachezaji Yanga watema mikwara, Papia aonyesha vidole viwili. Mtihani Simba Yanga upo hapa, lakini kumbe siri ya Kagere iko tayari, iko taifa. Zana Kwa Tonombe Mkude ajiongeze. Mbappe ni shida. 90 ni idadi ya mabao aliyofunga Mbappe katika kikosi cha PSG tangu atue klabuni 2017. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Nikutakie Alhamisi njema.